Okay, hello watu Yungas, hamjambo. I hope that you are good, you are doing well. Me too, I'm good and I'm doing well. I appreciate God for his caring, love and protection. I don't know how are you doing, and I hope that you are doing good, great and wonderful as I do. My prayer for you is that may the Lord keep you safe and give you the desire of your heart. Keep you safe and give you the desire of your heart. But the big desire that you should ask God to give you is to have His word. Amen. And that will help you to understand the will of God. So therefore you can inherit the kingdom of God. Kwa sababu word says, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all other things you will be added. Hizi zingine zote tutaongezwa. So seek first the kingdom of God and his righteousness. Na haya mengine yote yanayobaki Mungu atakuzidishia. Mungu akubariki, akutende mema. Don't be tired, keep doing good. Kama unafanya mema, zidi kufanya mema. Na kufanya mema sio kupatia mtu pesa. Kufanya mema ni kazi kama hii. Kufanya mema sio pengine kusaidia watu sana. Oh, okay, those things you can do, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba unafanya mema, kwa sababu katika ufalme wa Mungu wealth haimaanishi kitu. That's why unaona mtu mmoja alienda akaambia Yesu ya kwamba nitafanya nini ili niweze kuinherit the kingdom of God. And Jesus said that enda uuze mali yako yote and then uje unifuate. When that guy hear that kuuza mali yote, akasema hapana, mimi mambo ya kuuza mali zote hiyo mimi hapana taka, kwa sababu mali ambazo alikuwa nazo zilikuwa mingi, zilikuwa so very many, a lot of money. It's a rich guy. Sasa ukitaka kuniambia mambo ya kuenda kuuza mali yangu yote, hii itawezekana kweli? Oh, something is so very difficult. Tunasoma somo letu katika kitabu cha Isaiah chapter 41, 61 verse 1. The topic that we are talking about, the power of the Holy Spirit, ama nguvu za Roho Mtakatifu. There's some people saying that Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa sababu they read this scripture. So when the word say Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. First thing is start with ni kuwahubiri maskini habari njema. Ehe. So maskini ni watu ambao wako poor in the spirit. They are not poor physically. Uh-uh. In the spirit you are poor, and you can humble yourself for God to teach you. You can humble yourself to hear what the Lord is, what the Jesus is teaching, or the testimony of Jesus and the word of God. If you hear the testimony of Jesus and the word of God, it's going to help you to receive the blessing that come from the Lord, because those are the important thing that God wants us to have. Amen. So as he says there, ya kwamba kwa sababu amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, maskini habari njema. What say in the book of Matthew, kama tunaweza rudi tu mbio mbio kidogo, Matthew okay, in Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 verse 3, what says there? Let us start in 2. Ndipo akaanza kuwafundisha akasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. So as we are talking about the power of the Holy Spirit, what says here ya kwamba heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Poor in the spirit. Hawa ni watu ambao Mungu anahitaji sana, poor in the spirit. And if you, how can I be poor in the spirit? Because you lack the knowledge. If you lack the knowledge, that means that you want to know. And if you want to know, God will help you to know and to understand what is the will of God, or what is meaning when the God word talking about parables from the book of Genesis, the book of Revelation, you will understand. And you wanted to understand these things in a better way. So that's how you can be a poor in the spirit. Poor in the spirit, that means that you don't know. Haujui kitu chochote. That's why akasema kwamba anayetaka kunifuata na ajikane ye mwenyewe, awache vitu vyote aje anifuate. So utawacha vitu vyote aje, utawacha elimu zote, utawacha kila kitu ulichofundishwa, kila kitu ulichojua, uje umfuate Yesu Kristo. Glory be to God. Unapokuja kumfuata Yesu Kristo, utampata Yesu Kristo katika njia inayoeleweka, katika njia nzuri. Unanipata vizuri? Na ukimpata Yesu Kristo katika njia hizo, basi zitakusaidia kuimarika.
Ndio maana umejua watu wengi waelewi neno la Mungu. Sasa wanachukuanga neno la Mungu wanaweka physically. If you put the word of God physically, you can't get help. You can even continue judging your body, judging your mind, judging your thoughts, and maybe because you don't have the word of God. God wanted to correct you. That's why we have something calling correction. So akasema walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kama wewe hauna umaskini wa roho, mtu mwenye ako na umaskini wa roho, huyu ni mtu ambao hata physically unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa na mali mingi sana, lakini wakati inapokuja in the spirit, wakati inapokuja katika ufalme wa Mungu, unakuwa kama mtoto mdogo. That's why Jesus said that wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu huyu ni mtu mwenye amenyenyekea, anataka aelimishwe, afundishwe, ako poor in the spirit na anataka kuwa rich. Hii poor anataka kutoa, the way unaweza kuitoa physically, bado unaweza ng'ang'ana uitoe in spirit. Hallelujah. Let us continue. Mr. Preacher A P DOO. If you are joining, welcome. Neema ya Mungu ikutoshe. If you do not subscribe to our YouTube channel, please subscribe and help us to preach this gospel for each others, and it will be something so very great. Comment there and tell me how are you getting the message and how are they? Ziko namna gani? Zinasaidia, zinakujenga au tunakubomoa? Because we don't want, hatutaki kukubomoa, tunataka tukujenge the way unapaswa kukua. So what says ya kwamba kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. The power of the Holy Spirit. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Mtu anavunjika moyo namna gani kaka? Mtu anavunjika moyo kwa maneno aliyosikia. Mtu anavunjika moyo kwa kusikiliza maneno pengine ya neighbor yake, maneno ya watu wengine. Sasa moyo wako inavunjika kwa sababu unaona au vitu ambazo watu wameongea. Unaona kana kwamba I will not reach there. So even in the kingdom of God, waganga waliovunjika moyo, watu wasiojua, wale ambao wamevunjika moyo, hawana ufahamu, hawana ujuzi, hawakuna kitu chochote wanachokielewa. So that why he's saying there, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Umevunjika moyo, unakuwa imara, unakuwa mtu ambao amekamilika katika vitu vyote ambazo unasofanya, unafanya vitu vinasompendeza Mwenyezi Mungu. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Kutangazia mateka uhuru wao. Kutangazia mateka uhuru wao. Hiyo ni mambo matatu. Tena kutangazia mateka uhuru wao. Wewe umekuwa mateka. Mbona maandiko inaongea kuhusu watangazia mateka uhuru wao? This one people they are taking it kutangazia mateka uhuru wao. Wakisoma this verse wanaenda pale gerezani, wanaanza kuhubiri pale kwa jela, wanasema nimekuja hapa kuwatangazia uhuru wenu. We have a spiritual jail and we have a physical jail. Na kutoka lini hata wewe unapoangalia ama unapotafakari ama tunapochunguza vizuri, tunapoona kwamba Yesu wakati alipokuwa mahali hapa alienda kutembelea wafungwa kule gerezani kwa sababu walikuwa mateka. Wamekuwa mateka kina nani? Au wamekuwa mateka ya kibinadamu kwa sababu wamekataa kufuata the law ya sheria ya kiulimwengu. So ulimwengu umejua iko na sheria zake. Unaona hata Yohana Mbatizaji alikuwa kwa jela, akatuma wanafunzi wake, ebu endeni mumuulize kama huyo ambaye anahubiri kama yeye ndio tulikuwa tunangoja. Wewe uliona mahali ambapo Yesu aliinua tu miguu yake ati anaenda kutembelea Yohana gerezani? Why? Because Yohana alikuwa anapigania vitu vya dunia. Na ukipigania vitu vya dunia itakuwa mbaya kwako. Yohana end up telling Herod, wewe ulifanya makosa ukaoa mke wa ndugu yako, sijui umefanya nini. So ameenda kuwa politicians. In the kingdom of God, God do not call us to become a politicians. God call us to preach the gospel, not to look the things that are happening in the world and come and preaching in the kingdom of God. No, we are looking the things that is happening in the kingdom of God and come and preach it to the world. But if you look John the Baptist, ye alienda kulook vitu ambavyo vinafanyika in the world, akaenda kuhubiri in the kingdom. Hizi sio vitu ambazo alikuwa anapaswa kujihusisha nayo, kwa sababu Mungu amenituma. Akinituma kuhubiri habari njema, mimi kazi yangu ni kuhubiri habari njema. Hiyo ndio kazi ambayo napaswa kufanya. Sio kukuja hapa kukuambia sijui hali ya uchumi najua imekuwa kali sana, Mungu atateremsha hii uchumi. Mimi kazi yangu ni kuhubiri habari njema. Kwa sababu uchumi ikuwe mbaya isikuwe mbaya, hizi ni vitu vya dunia. Zote zitapita, zote zitakwisha.
If God loves you, atakujali hata kama uchumi itakuwa mbaya, atakupatia chakula, utakula, utakunywa, utashiba, utanenepa na hiyo uchumi mbaya, because Mungu umependa Mungu, umesikiliza neno lake. Yeye anajua mahali ambapo chakula kiko, atakupatia. Kwa sababu hujihusishi na mambo ya dunia, unajihusisha na mambo yake. Mbona asikujali? Glory be to God. So wakati ambapo tunapoongea kuhusu mateka, anaongea vizuri mahali hapo, anasema kwamba watangazia mateka uhuru wao. Hawa mateka sio watu wako pale gerezani. Mungu Yohana Yesu Kristo angeenda kutembelea Yohana gerezani, lakini tunaongea kuhusu mateka, wale ambao wametekwa nyara na false prophets, false pastors, false preachers, wale wenye wanahubiri wakina Mackenzie, wale ambao wanakuambia sijui nyota yako imekamatwa, sijui mara sijui uku, yani kushughulishia sana mambo ya dunia hii. Umerogwa ndio maana uendelei. Life is struggling, my friend. Hakuna mahali ambapo uko easy. Lazima tu struggle, lazima tu humble ourselves, tuone ni nini ambacho Mungu ataweza utusaidia mwisho wake, kwa sababu amesema hatuachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, uniachi hadi mwisho wa dahari, Bwana ulisema uniachi. Sasa wewe mbona uanze kufikiria hapa ati Mungu amekuacha? Amekuacha wewe na amekuacha wewe ulikuwa wapi ndiye akuache? Au ulikuwa wapi ndiye akuache? Kumaanisha hata wewe ulikuwa umebaki nyuma, haukukua. Mtu anaweza aje kukuacha kama mko pamoja na yeye? Hata mimi tulikuwa tunatembea na wewe na tuko pamoja na wewe, nitakuacha aje usiposimama? Kumaanisha ulisimama. Ulisimama huku, haukuendelea kunifuata tu kutembea pamoja, ati Mungu ameniwacha. Hizo ni zako. So wasi kuwatangazia mateka uhuru wao, watu waliotekwa nyara uhuru wao. Tunapata Adam ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutekwa nyara na muovu Ibilisi na false teaching. Mungu alisema usikule matunda hii ya kujua mema na mabaya, lakini Saitani anakuja anamwambia kula matunda hii. Mungu alijua mkikula hata hamtakufa, mtafanana naye. So unaona mafundisho kama hizo, yaani sinakuja kukaribiana na mafundisho ambazo Mungu ametoa, lakini kuna utofauti kidogo. So if you are not so very keen or if you are not so very careful, you are gonna fall for those teaching. Na sikisha kukamata wewe umekuwa mateka wao. So kila wakati itakuwa panda mbegu, mara sijui 310, mara sijui Mungu ameniambia. Why don't you sit down and eat the word of God and humble yourself and repent? Repenting is meaning that you come back to the word of God. And even you can repent physically. Kama kuna watu ambao umekosea hapa duniani, una repent physically. If you're repenting spiritually, Mungu akujalie kupata uhusiano bora na yeye, ili uweze kuambatana pamoja naye na kupata baraka za Mungu. Let us continue. So he's saying there, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Akina nani ambao walifungwa? Nimekutangazia habari za John the Baptist. Unapata John the Baptist alikuwa amefungwa. Mbona hakuenda kutangaziwa habari ya kufunguliwa kwao? Umefungwa katika vitu vya dunia, mawazo ya dunia, elimu za dunia. Umewahi na mtu akakwambia sijui mimi soso yangu aliniambia, mimi babu yangu aliniambia, mimi kwetu kuna traditional E. We umefungwa katika zile mateka na ukakuja ukasiweka in your mind, zinafanya kazi mbaya sana. Or in other language, because those are language of sharing, yani zinafanya kazi kiutaratibu vile inavyotakikana ndani yako. Unafanya kazi kiutaratibu, umesipatia vipao mbele. Unasema kwetu sisi tunafanyanga hivi. So wewe umefungwa. Kwa sababu haujui neno la Mungu, hauwezi kuwa huru. If you can believe in the word of God, trust in the word of God, following God, you can be free for those things. You can know these things, kumbe hazina mata sana, hakuna vitu ambazo zinaweza fanya in my life. I teach you every day to know God's way, so therefore you can be free. Let us continue. Checking this word in the book of Isaiah chapter 11 verse 12. Sorry. Isaiah chapter 11 verse 2.
Isaiah 11:2. Isaiah 11:2. For us to understand more. What it say? Roho wa Bwana atakuja juu yake, roho wa hekima na wa ufahamu. Roho wa Bwana atakuja juu yake. Sasa hii mambo nimekuambia, Isaia alikuwa anatabiria Masia ambao alikuwa anakuja, ambao ndio Yesu Kristo. So huyu alikuwa chipukizi litakaotokea katika sina la Yese, ambao anakuja kuwa Yesu Kristo. And the word say, Roho wa Bwana atakuja juu yake. So huyu Kristo ambao tunaambiwa habari zake, word telling us ya kwamba Roho wa Bwana atakuja juu yake. So Isaya anapotabiri pale na kusema Roho wa Bwana yu juu yangu, hapa ndio sasa tunapata kudhibitisha ile maneno ambayo alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu alisema jambo la kwanza hata kabla hajafika kule mbele ya kwamba Roho wa Bwana atakaa juu yake, Roho wa hekima na wa ufahamu. Roho wa Bwana ndio gani? Nimekuambia neno la Yesu Kristo, huyo ndio Roho wa Bwana, neno la ukweli. Ehe. Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho wa hekima na wa ufahamu, roho wa hekima, roho wa neno, roho ya kuelimisha, roho ya kufundisha. Hekima ni neno. Chanzo cha hekima ndipo chanzo cha kumjua Mungu. So ukijua neno umejua Mungu. Bila kujua neno haujui Mungu. Lazima ujue neno ndiposa upate kumjua Mungu. Bila kujua neno, you are lost there. Utafikiria kwamba kuenda kanisani kurukaruka ndio sasa kujua Mungu. Utafikiria kwamba kuenda kupigwa na Biblia ati unatolewa pepo ndio kujua Mungu. Utafikiria sasa kutembea kiutaratibu, ukipatana na mtu unamwambia Bwana asifiwe, mimi naitwa Shiko Kariuki, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kuokoka, what is being born again? Leo unaanza kuniambia unaitwa Shiko Kariuki, umeokoka na Yesu ni Bwana. What do you know what the meaning of being born again? You think born again is just simple thing like that, the way those false pastor they do tell you that being born again, unataka kuokoka, rudia hii maneno nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Those is just only pretending that you will come born again, but it's not born again. If you want to know what is born again, look me, nitafute. Itaweza kukuelimisha mpaka upate kujua kweli the meaning of the word. You will be free because mi kazi yangu ni kuelimisha neno, kufundisha neno. Na tutafika tu. So roho wa hekima na roho wa ufahamu. Hiyo neno inakuja juu yake, na tena roho ya ufahamu ya kujua. Ndio maana unaona Yesu Kristo alikuwa na ufahamu. Vile vyote ambao Wafarisayo walikuwa nafikiria, vitu vyote ambao walikuwa nafanya, vitu mbaya na vitu nzuri, alikuwa na ufahamu. Hata Petro akimwambia kwamba so ombe ili usije ukanywe katika kikombe hii, anamwambia rudi nyuma yangu we Saitani, kwa sababu ako na ufahamu. Sio Peter anayeongea bali ni Saitani anayeongea. Saitani anaweza ongea hata kwa niaba ya yule mtu ambaye ako karibu na wewe sana. Anaweza kuja kukupaa kwake ili aweze kukupasa habari, kukuzungumzia. Let us continue. So as we continue in this, amesema mahali hapo, roho wa ushauri na wa uweza. Roho wa ushauri na wa uweza. Hizo ni nne. Roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Roho wa ushauri na wa uweza. Roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Tuko paka na roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Tafuta hii ili iweze kukupatia ufahamu ya kumtumikia Mungu, ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. So ameongea roho wa ushauri na wa uweza. Roho ambayo inaweza kushauri mtu. Roho wa ushauri, njoni tuweze kusemeshana. Neno ambayo inakushauri, unatembea kwa njia ambayo inakupeleka direct to the internal life, direct to the life. Mahali ambapo unaenda kupata internal blessing, blessing ambayo ni spiritual, blessing ambazo ni physically. Mungu atakulinda, atakusaidia, the protection pia atakupatia. Let us continue. Sasa amesema roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Maarifa. Roho wa maarifa, roho ya kujua mema na mabaya, na wa kumcha Bwana, kumheshimu Mungu.
Hilo ndio neno ambao Kristo alikuwa, Isaia alikuwa anazungumza, I mean, katika kitabu cha Isaya chapter 61 verse 1 akisema Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana ni neno la Mungu. Wakati ambapo linakuja juu ya mtu, inasaidia mtu kupambanua siri, the secret of the kingdom of God, vile ambavyo ziko, inasaidia mtu kumcha Mungu. Unaweza mcha Mungu namna gani? Unaheshimu ile neno ambao Kristo ameongea, unafuatilia, unatenda hivyo. Naye Baba analeta wokovu kwako. Bwana akubariki na akutende mema. Sina mengi ya kuongezea zaidi ya hapo. Neema ya Mungu ikutoshe kwa sababu ya wakati. Wacha tupatane in part 2 of this, wakati ambapo nitakapokuwa nimeiandaa na iive na ipikike nzuri, basi nitaweza kukuletea neno jinsi ipasavyo. Si ya kwamba tungeweza kulikula lote, lakini pia umejua hii mwili imeumbwa na udongo, inaweza kukachoka. Okay? So wakati ambapo nimekuambia we will continue for another one. So just wait. Wakati ambapo nitakapokuwa nimepumzika, nimepata ujasiri na nguvu mpya, I'll come back. Okay? When I come back, we continue in the word. Shalom, may God take care of you. This is Mr. Preacher AP Doe. Let us believe and pray. Father, we thank you, we give the glory for your word. Neno lako kwa kinywa chako halirudi kuwa bure. Nimeiweka ndani ya watoto wako. Wacha likae mahali hapo. Kwa mtu yoyote anayelipokea mahali popote alipo, msaidie ufahamu aweze kukua na maarifa kile ambacho neno inamaanisha katika channel hichi ama katika Biblia kama vile ambavyo tumefungua na kuiweka wazi. Neema yako na baraka zako itusaidie kukutumikia siku zote ambapo unatuamuru tuweze kukua wanafunzi wako ili tuweze kufanya kazi yako. Jina lako tutaweza kuliinua, kulihimidi na kukutukuza siku zote. Those who are hopeless in the physical life wasaidie ili waweze kupata tumaini. Those who are sick wapatie uponyaji. Those who are helpless wapatie tumaini ili waweze kuinuka tena na kupata ujasiri na nguvu ya kufanya vyovyote ambao wanaohitaji katika maisha. Jina lako Mfalme wa Amani lipate sifa na hata utukufu kwa kusaidia mwanadamu asiyekuwa na uwezo, asiyekuwa na nguvu, kwa sababu ya wingi wa utukufu na nguvu zako. I pray and I trust and I believe you will do. In the mighty name of Lord Jesus Christ we pray and we believe. Amen. God bless you and take care of this blessing. If you do not understand, please read and read again so that you can understand so very well, okay? Shalom, take care. God bless you.